Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amin ya rabbal alamin. Wa ba'd. Watazamaji wetu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Khamis Said Muhammad Mataka, katibu mkuu wa Taasisi ya Masheikh na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania na mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa niaba ya Taasisi ya Masheikh na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania, tunawakaribisha na tunawaalika kuhudhuria dua ya kuwarehemu waasisi na mashekhe wa Taasisi ya Masheikh na Wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania. Dua hii ya kuwarehemu waasisi hao itafanyika siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi huu wa Februari mwaka 2026 katika msikiti mkuu wa Mfalme wa Sita wa Moroko pale BAKWATA makao makuu Kinondoni, Dar es Salaam. Njooni tumkumbuke Sharifu Hussein Hashim Al-Musawa wa Tanga. Njooni tumkumbuke Alhaj Idi Muhammad Simba. Njooni tumkumbuke Profesa Sheikh Juma Miqdad Mtupa wa Morogoro. Njooni tumkumbuke Sheikh Ahmad Zubair wa Dodoma. Njooni tumkumbuke Sheikh Nuruddin Mangochi wa Mtwara. Njooni tumkumbuke Sheikh Ishaqa Isa Batula wa Bukoba. Njooni tumkumbuke Sheikh Muhammad Eid Muhammad wa Dar es Salaam. Njooni tumkumbuke Alhaj Salim Lodi wa Dar es Salaam. Kwa namna ya kipekee dua hii kwa mashekh itamkumbuka na kumrehemu aliyekuwa mlezi wa taasisi hii Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Tanzania. Njooni tuwakumbuke na tuwarehemu, tuwaombee dua. Siku hiyo ya Jumatatu tarehe 16 mwezi huu wa pili mwaka huu pale katika msikiti wa Mfalme wa Sita wa Moroko, BAKWATA makao makuu, baada ya swala ya al-asr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.